Kapiga picha nje basi.
Waandishi wa habari ngazi ya mwisho kabisa, waandishi wa habari ngazi ya mwisho kabisa, waandishi wa habari ngazi ya chini kabisa bana. Naomba tushuke jamani, naomba tushuke, tushuke, tushuke. Mwenyekiti utaweza haina shida. Mimi ndo haina shida. Haya jamani, naomba tushuke. Jamani. Niache kidogo basi. Kisha hivyo na katibu anashusha watu. Nani? Haina shida bado hajaongea.
Turudi nyuma basi. Turudi nyuma kwanzia hapa tuli.
Sogeni basi chini kidogo.
Wana maiki zao ndo shida kwamba wanajua
Jamani, tunaomba sogee chini kidogo basi, tuna nini tunapata picha.
Tafsiri ya kisheria ni rahisi sana. Hoja za pingamizi za wale wajibu maombi zimejadiliwa kwa kirefu sana tangu saa 7 saa 8 hivi, na baada ya kuzisikiliza mahakama imesema itatoa uamuzi juu ya hoja hizo siku ya tarehe 2 ya mwezi ujao saa 7:30 mchana. In the meantime, wakati tunasubiri huo uamuzi, ile amri ya kuzuia mwenyekiti asikamatwe na kuwekwa kizuizini inaendelea, lakini kama nilivyosema juzi, amri hiyo haikatazi polisi kumwita kwa mahojiano au kuendelea na upelelezi wao. Kukamatwa na kuwekwa kizuizini hapana, ila anaweza akaitwa kwa mahojiano.
Twendeni basi. Twendeni. Twendeni hivi. Sasa nani hapo? Sikilizeni sasa. Mtakuwa kama mnazuia. Haya, twendeni hapo basi. Kiongozi. Anapitia kule.
Mwacheni basi, mwacheni.
Mama Wema. Sasa tunakutana nyumbani.
Gari yetu eti ile nani jipu iko wapi? Kwenye jipu yao, jipu yao.
Haya, tunaenda kwa miguu, tunapanda gari.
Gari ya Wema.
Ameshachukua kimboga ile karatasi.